Tusipoteze muda, tuanzie hapa nyumbani ambapo baada ya kuwa kimya nchini kwao Rwanda na kutojiunga na kambi huko Uturuki, mchezaji wa klabu ya Simba Haruna Niyonzima ambaye ruhusa yake imemalizika tangu tarehe 20, sasa ameushitua uongozi wa klabu ya Simba kutokana na ukimya wake huko nchini Rwanda. Akizungumza na Sport Leo ya Radio 1, rais wa klabu ya Simba Salim Abdallah amesema kuwa mchezaji huyo sasa hatoweza kwenda huko Uturuki, kwani ni muda sasa tangu wenzie waanze na maandalizi katika kambi hiyo huko Uturuki, na wanatarajia kumhoji mchezaji huyo kwa kosa la kukaa kimya hadi sasa.
Haruna ni mchezaji wa Simba, tulimpa ruhusa maalum ya mapumziko na matibabu kule kwao Rwanda, na tarehe ambayo itakuwa kurudi Haruna ilikuwa ni tarehe 20 ili aweze kuungana na wenzake, na hata pasipoti yake tayari ina visa ya Uturuki, lakini kwa sababu ambazo tumeshindwa kuzifahamu mpaka sasa, Haruna hajajiunga na timu. Na kama utakumbuka mwaka jana alikosa pre-season, na unaweza kuona hata performance yake mwaka jana haikuwa nzuri kwa sababu ya kukosa pre-season na kukaa pamoja na wenzake. Kwa hivyo na mwaka huu tena ana face tena tatizo hilo hilo. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunajaribu kuangalia ni kwa nini Haruna hajajiunga na timu kwa ajili ya pre-season. Ziko taratibu, ziko namna ya kufanya, ya kama ni makosa basi tutamwadhibu kwa mujibu wa taratibu zetu, lakini tutampa nafasi pia kumsikiliza ni kwa nini hajajiunga na timu.
Lakini imekuwa ni tabia yake
Inawezekana ikawa ni tabia yake, lakini na sisi kama club tuna tabia yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuiga tabia yake. Kama amekosea, ziko taratibu za kuchukua. Yule ni mchezaji, inawezekana na jambo linamsumbua, tutamuita, tutamsikiliza, and then tutaona ni kitu gani cha kufanya.
na kiwango chake kinazidi kuporomoka hivi. Mkataba wake nakumbuka mliingia miaka miwili, nafikiri mwaka mmoja ndio unamalizika sasa. Kwa hiyo bado mwaka mmoja.
Ndio. Issue ya kiwango, unajua Haruna amekuwa na matatizo msimu uliopita, alikuwa na majeraha, na ni kawaida mchezaji anapokuwa na majeraha kiwango kinateremka kidogo. Kwa hivyo nidhani mwaka huu sasa ndio nafasi ya Haruna kuonyesha uwezo wake, kwa maana ya kupandisha kiwango chake. Mimi bado nasisitiza Haruna ni mchezaji mzuri na ana kiwango kikubwa cha kuisaidia klabu ya Simba.
Na inawezekana akaenda kule Uturuki kwa sababu siku nazo zinakwenda mbele na timu karibia inarejea.
Hapana. Hapana, hawezi kwenda tena Uturuki, siku zimekwisha. Nadhani sasa hakuna mchezaji yote ambaye atajiunga tena na klabu.
Kwa hiyo itamuia vigumu hata mwalimu kumuona tena, itabidi katika ligi apumzike kidogo.
Hapana, hizo ni taratibu za kiutawala. Baada ya kumsikiliza na kuona na klabu kufanya maamuzi, tutashauriana na mwalimu tuweze kuona kama anaweza kumpa program maalum kwa ajili ya kucompensate yale ambayo wamefanya wenzake.
Naam, wataangalia basi namna ya mwalimu wa kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba kama anaweza kumpa program maalum mchezaji huyo Haruna Niyonzima ili aweze kuendana basi na kile ambacho wamekifanya wenzake huko nchini Uturuki katika kambi hiyo kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni maneno yake rais wa klabu ya Simba Salim Abdallah. Lakini kwa nini kambi imewekwa huko Uturuki?
Uturuki temperature iko 28 kama ilivyo Dar es Salaam. Tatizo ni kwamba kunakuwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Tuko umbali wa futi 1800 usawa bahari kwenye ile camp yetu, na unafahamu vizuri kwamba hata wanariadha wanapenda kufanya mazoezi kwenye sehemu za mwinuko. Ukiangalia wanariadha wa Kenya wanafanya kule kwenye milima. Hata wanariadha wetu wanafanya Arusha kule kwenye hali ya mwinuko kwa ajili ya kupata pumzi. Kwa hiyo na sisi specific tulikwenda katika mwinuko ule kwa ajili ya kupata pumzi, na ni eneo ambalo limekuwa engaged kwa ajili ya sports center, kwa ajili ya pre-season ni maalum. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumechagua sehemu sahihi. Yale mabadiliko ya hali ya hewa ya kunyesha mvua na hapa na pale, hiyo ni kitu cha kawaida, lakini baridi hakuna. Hali ya hewa iko kama Dar es Salaam.
Naam, hali ya hewa ya Uturuki ipo kama Dar es Salaam. Ni